Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillah alladhi fataha abwab alwusuli ilayhi wa jannada safwata alkhalq min rusulihi wa anbiyaihi wa wurathihim lidalalati alayhi. Ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi la ilaha illa huwa la sharika lah, shahadatan tamtali'u alquluba binuriha wa ya'dhumu sa'ata alwuqufi bayna yaday Allahi jadhaluha wa sururuha. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyuhu wa safiyuhu wa habibuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Udna maratan ukhra, tumerudi tena katika vikao vyetu vya kheri katika kipindi chenu na kipindi chetu Ewe Muridi, sehemu ya pili, baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufanyia wepesi kukamilisha sehemu ya kwanza ambayo ni season 1, ambapo tulikuwa tumezungumza tukiwa katika Masjid Al-Huda, msikiti ulioko katika sehemu ya South B Shopping Center, barabara ya Aoko, Nairobi, Kenya. Na biidhnillahi ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia tena mara ya pili kuja kuendeleza sehemu yetu ya pili, yani season 2, tukiwa Masjid Al-Anwar ulioko katika Anwar Center Karen. Anwar Center Karen, Masjid Al-Anwar. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala abarikie management na viongozi na wasimamizi wa Masjid Al-Huda, na hivyo hivyo tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awabariki na azidi kuwakundulia na kuwafungulia wasimamizi na viongozi wa Masjid Al-Anwar, msikiti ulioko Karen katika sehemu inayojulikana Anwar Al-Anwar Center. Alhamdulillah, katika kikao hichi ndugu zetu tutazungumzia masafa anayoyakata mwanadamu zamani anapokata shauri kuwa kwa Mola, kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yampitikia yeye katika safari yake al-aqabati saba, milima bonde saba, ambayo ikiwa hatoweza kutambua haya mambo ambayo yanazuka katika safari yake, yanaweza kumkomesha na kumkata hamu ya kufika karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anataja al-Imam Hujjatul Islam al-Imam al-Ghazali katika kitabu chake alichokiamkua na kukiita jina Minhajul Abidin fi Tariq ila Jannati Rabbil Alamin. Kitabu chake hichi ametaja katika kitabu hichi mambo mengi yanahusiana na milima bonde saba ambayo mwanadamu aliokata shauri kama muridi kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala hana budi kuweza kukata masafa kama haya. Kitabu hichi ni mojawapo katika vitabu vya al-Imamu al-Ghazali na ndicho kitabu cha mwisho alichokikamilisha na kukiandika katika mwisho wa uhai wake. Na amegawanya vigawanyo vilivyokuwa ndani, marahil as-sayri ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, marahil za kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na vituo ambavyo atakavyovipitia mja muridi aliyekuwa amekata shauri kwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, vituo saba ama milima bonde saba. Wa kama kanat durusul madhiya, na kama vile mulivyoona season 1, sehemu yetu ya kwanza katika kipindi cha Ewe Muridi, tulikuwa tukizungumza na kufafanua mazungumzo ya Maulana al-Imam al-Haddad katika kitabu chake kinachojulikana Adabu Suluki al-Murid. Mazungumzo yetu yalikuwa kiduru katika maneno aliyoyatunga Fadhilatul Maulana al-Haddad katika kitabu chake hichi katika kipindi kilichotangulia.
Basi jueni na mtanabahi, katika kipindi chetu hichi na msimu wetu huu wa pili, season 2, tutakuwa tukizungumzia haula al-aqabat as-sab'a, milima bonde saba ambayo yanazuka na kumtoa mwanadamu katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hakuweza kutanabahi katika masala kama haya. Na atatambua yule aliyofuatiliza msimu wetu wa kwanza kuwa kutakuwa kuna baadhi za mada zinafanana ama zinakaririka, isipokuwa katika kikao hichi insha Allah Taala tutajaribu kuingia ndani zaidi na kufafanua zaidi kuliko vile tulivyokuwa tumeeleza hapo awali. Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullah, Al-Imamu Al-Ghazali Mola awe radhi naye, dhakara, ametaja anna saira ila Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa yule muridi alokata shauri kwenda kwa Mola subhanahu wa ta'ala ili kuweza kufika kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hutaharaki katika moyo wake, huingia katika moyo wake imbiaf, msukumo na hamu, talabul wusuli ila Allah. Hamu hii na msukumo huu ukamfikisha katika daraja ya kuwa na hamu ya kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala. Na hichi alichokitaja Fadilat al-Imam al-Ghazali, wanazuoni wengi wanasema ni at-tazkiya, ni usafi wa ndani ambao inajulikana kwa jina la al-ba'ith, msukumo ambao unatoka ndani ili kuweza kumfikisha karibu na Mola subhanahu wa ta'ala. Nini huo msukumo? Ni kitu gani? Wanaeleza wanazuoni kuwa ni khatirun rabbani, kuwa huo msukumo ni wazo la kimola, yakdhifuhu Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu huitia katika moyo wa yule mja alokuwa amekata shauri kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala. Faman saida min alibad, yule ambaye amefaulu na amesuudika katika waja wa Mola subhanahu wa ta'ala kwa kuharakisha lile wazo lililokuwa limeingia ndani ya moyo wa yule mja alokata shauri kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala, ishtaqa ila maani alqurb min Allah, hutoka maana ya shauku ya mahaba ya kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala. Wastash'ara bi anna alhayata qasira, na akavuta hisia akajua maisha anaoishi katika ulimwengu ni maisha mafupi, wa annaha la budda, na hapana budi maisha haya yataondoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba hakumuumba liyaakula wa yashrab, hakumuumba ili ale ama anywe ama avae ama aoe na apande vipando vikubwa vikubwa na aishi katika majumbo ya kifahari ambayo atakuwa akijifakhiri. Si kwa hili, si lengo hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia. Kwa hivyo akiwa katika hali hii, yastashir, aweze kuvuta hisia, anna tadhakura bitaami, kuwa pale anapokumbuka kula, kunywa na kuoa, hizi sifa zote za kula, kunywa na kustarehe na wake zetu au mume mke kustarehe na mume wake, ni sifa mushtaraka, ni sifa ambayo tunashirikiana nao na wanyama, na haiwezekani mwanadamu iwe malengo yake yataoana na malengo ya mnyama. Wa baina albahami, na wakati anapokuwa na hasira, anapokuwa na alghadab, anapoingiliwa na hasira ndani ya moyo wake, akawa na matendo ambayo hayampeleki katika mizani ya kisawasawa, itakuwa mwanadamu hana tofauti na mba mwitu, hana tofauti na wanyama ambao kwamba ni wenye kuvamia, kwa sababu wanapokuwa na hasira huvamia, wanapokuwa na njaa huvamia, wa hakadha. Kwa hivyo ajiangalie mwanadamu zamani atakaposema mimi nimeishi tu hapa duniani kula, kunywa na kujifakhiri, tofauti yako wewe na mnyama itakuwa ni kitu gani? Na atambue mwanadamu kuwa kuna kitu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekitia katika moyo wake, nayo ni khilafa au khalifatullahi fil ardh. Yeye ni khalifa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Yeye ndiyo jemedari, yeye ndiyo kiongozi, yeye ndiyo responsible katika huu ulimwengu. Anna Allah subhanahu wa ta'ala qad istakhlafahu fil ard, Mwenyezi Mungu amempa mamlaka hayo katika ardhi, wa atamanahu alayhi, na akamwamini mwanadamu kuwa anaweza kuifanya dunia ni mahala pazuri.
Lakini anafaa aifanye turuqan lisairi ilayhi, afanye njia ambazo zitamfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yastashira anna ayyamahu allati madat, na ahisi yale masiku ambayo yalopita, kana fiha muqassira, alikuwa ni mwenye mapungufu, amemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kukawa kuna viziwizi kati yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna vitu ambavyo kwamba havikumfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna sa'ata tawila, na kuwa wakati ambao kwamba ni mrefu, qad marrat alayhi, umepita na miaka nyingi yamepita, alikuwa ameghafilika na amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo awe na al-istidad, awe na maandalizi mazuri ya kukutana karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitu gani ambacho mwanadamu anakikosa zamani anapokuwa katika uhai wake, akawa ni mwenye kulalamika na kufeli katika kesho siku ya Kiyama? Anasema inna a'dhama ma yatahassaru alayhi an-nasu fil akhirah sa'atan marra ala ahadihim fi dunya lam yadhkuri llaha ta'ala fiha. Katika wakati ambao mwanadamu, wanataja wanazuoni wa asairi ila Allah, kwa mwanadamu katika wakati ambapo atakuja kujuta na aone amefeli, ni wakati ambapo umempitikia yeye na wala hakumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna hadha al-umra al-qasir, umri huu tunaoishi, umri mdogo, hamna shaka umri kama huu utakwisha. Hata kama utakuwa mrefu namna gani, iko siku utaitwa marehemu. Ni hatari. Na vile vile lao mtu ataweza kutizama masiku yake haya ambao ni mafupi au ni marefu, kwa vile mtu atakavyoishi, pia yaweza kuwa ni moja katika masiku makubwa adhimu aloishi katika ulimwengu. Maisha haya tunaishi katika dunia ni aima mwanadamu aweze kupata saada, kufaulu kulokuwa kukubwa, ama ashaqawa waliyadhu billahi taala, awe ni shaqi, afukuze katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu kwa hivyo katika maisha yake haya ambayo pamoja na maisha yenyewe ni mafupi, ma yafaluhu ma yakunu alayhi, kile anachokifanya ni aidha itakuwa ni hoja juu yake au itakuwa ni faida juu yake. Anatakikana siku zote mwanadamu aweze kudhania jambo kama hili, na hapo ndo kutakapatikana al-imbiath, msukumo wa ndani utakaotoka katika moyo wa mwanadamu, na mwishowe ataweza kumtambua na kumjua na kumdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni masiku mangapi katika masiku yaliyotupitia umeweza kuwa na taladhudh na ladha ya kumnongoneza Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukalia, ukazungumza kwa sauti ya siri, anakusikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni maana gani miongoni mwa maana ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hizo maana ziliweza kubisha mlango wa moyo wangu. Kaifa tataamal maa surur wal huzn, vipi mwanadamu ataamiliana zamani anapokuwa na furaha asitoke katika mipaka ya Mungu, na wakati anapokuwa na huzun asitoke katika mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mwanadamu ataamiliana na aridha, radhi, walghadab, na hasira? Vipi mwanadamu ataweza kuamiliana na ufukara, umaskini? Vipi mwanadamu ataweza kuamiliana na utajiri? Vipi mwanadamu ataweza kuamiliana na alquwa, nguvu anapopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Vipi mwanadamu ataweza kuamiliana na adhaf, udhaifu wake, maa alqudra wal ajz, pamoja na uwezekano na kushindwa katika jambo. Mambo haya yote ambayo yanampata mwanadamu katika maisha yake, min silati billah, kutokamana na mambo ambayo yanaweza kumkutanisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani tusoma katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madha tadhawaqna min hadha al-ma'an. Tunaposoma katika Qur'an Al-Karim tuhisi tumefahamu nini na tumepata maana gani katika maana ya Qur'an. Ala madha waqafna min ma'arif al-Qur'an, tumefahamu nini maarifa ya Al-Qur'an Al-Karim. Nini imetaharaki moyo wetu, umeweza kuwa na infial na hisia gani na shauku ya kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini maana ya al-ittisal, maana ya kucommunicate na kuwasiliana na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa dhauq na ladha ya mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini maana ya al-mahbubiyya, Mapenzi ambayo yanachomoza katika moyo wa mwanadamu ambao ni moja katika fuyudhat, katika faidh min fuyudhati llah, moja katika mambo yametoka katika hazina ya ukarimu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye ni muridi. Akiweza kuyapata mambo kama haya mwanadamu, fayazimu almu'minu ala an yasira ila Allah subhanahu wa ta'ala, aazimie kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwendea Mola Subhanahu wa Ta'ala, tayyu lilmasafat, ni kukunjiwa zile masafa zilizokuwa ndefu. Mwenyezi Mungu akakukunjia zile masafa za kimaana. Na tunapozungumza masafa ya kwenda kwa Mola hatumaanishi barabara, bali tunamaanisha maana. Katika maana ya ndani, wewe utoke katika hali uliokuwa nayo ya kimoyo uwe karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo mwanadamu anavyoeleza wanawazuoni, lazima apambane na vitu vinavyojulikana kama al-aqabat. Al-aqabat ni viziwizi, al-aqabat ni milima bonde, al-aqabat ni matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kumtoa yule mwanadamu katika rada ya kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala na mwishowe kufeli. Ni nini maana ya al-aqaba? Al-aqaba katika lugha ya Kiarabu huwa al-makan al-murtafi', ni mahala parefu pameenda juu zaidi. Alladhi ya'taridhu fi at-tariq, mahala parefu ambapo huzuka katika barabara ya yule mwenye mwenendo wake wa kwenda katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akahitajia mwanadamu baada hii sehemu apande, pamoja na uzito wa kupanda, pamoja na dhiki ya kupanda, ili aweze kupita ile akaba aendelee na safari yake. Na katika maana haya anatueleza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amalul jannati haznun birabwa, matendo ya kwenda peponi ni haznun, ngumu, birabwa, kwa kupanda ni ngumu, tena kwa kupanda kama akaba. Wa amalu nari, na matendo ya motoni sahlun bisahwa, anatueleza ni sahali nyepesi, tena kwa mtelezo wa mtu kuteleza, jambo rahisi sana. Arabwa huwa almakan almurtafi'. Rabwa katika lugha ya Kiarabu na maneno aliyotumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hiyo maana ya al-aqaba, mahala ambapo ni parefu zaidi, na alhazan ni mahala ambapo ni pagumu, pazito, hali ambayo mwanadamu hushuka zamani anapotaka kwenda pahala kupanda. Wasuudu fihi taabun, na kupanda akapata tabu na mashaka na matatizo mbalimbali. Kwa hivyo mambo ya peponi ni hayo. Makarih, suubatu suud ni machukivu, uzito kupanda, wa hakadha. Maa anna Allah subhanahu wa ta'ala qaribu min al-abd, pamoja ya kuwa Mola subhanahu wa ta'ala yuko karibu na mja wake. Asuubatu, ule uzito, hiya ma mutaalliqatu bi anfusina nahnu, ule uzito hauhusiani na Mola subhanahu wa ta'ala, bali uzito unahusiana na nafsi zetu sisi. Yuyassiruha Allahu subhanahu wa ta'ala liman sadaqa fi talab, Mwenyezi Mungu hufanya nyepesi kwa yule aliyokuwa mkweli kumfuata Mola subhanahu wa ta'ala. Katika hizi aqabat tuna al-aqaba al-ula, mlima bonde wa kwanza, nayo ni al-ilmu, elimu. Ai, mwanadamu anahitajia elimu, anahitajia mambo ambayo kwamba yanafungamana na dini yake. Lianna saira ila Allah, kwa kuwa mwenendo wa kwenda karibu na Mola subhanahu wa ta'ala kwa muridi wowote lazima awe na elimu, atambue kile anachokifanya. Maarifa hadhihi almaarifa auha Allahu subhanahu wa ta'ala ila anbiya, maarifa ya kumtambua Mola subhanahu wa ta'ala ndio ufunuo aliofunua kwa manabii wake, ufunuo aliofunua kwa mitume wake. Wanaqalaha ilaina almu'tamanun, wale walioaminiwa katika masahaba wakachukua ile ufunuo wakaitoa kwa mitume ikatufikia mpaka sisi. Fala yataatta lilinsani, haimjilii mwanadamu kuwa amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujinga. Haimjilii mwanadamu afike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye hajui chochote kinachohusiana na dini yake. Alal aqal, kwa uchache anahitajia mwanadamu asome kitu kinachoitwa fardhul ain, mambo ya wajibu yeye kujua. Alladhi samahu alulama, wanazuoni wameipa hii ilmu alain almutaayin, elimu ya faradhi kwa kila mmoja anatakana ayajue. Ma la yasau lilmu'min an yajhala, mambo ambayo kwamba mu'min hafai hata Kuyapuuza na kutoyajua. Kwa hivyo anahitajia mwanadamu aweze kupata kupanda mlima ambao ni aqabatul ilmi na kufika katika yale ambayo yanampendeza karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aqaba ya pili ni aqaba at-tauba. Mwanadamu baada ya kufahamu kuhusiana na kadhia ya elimu, atafakari mwanadamu kuhusiana na madhambi na maasi aliyoyafanya kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akumbuke maovu na mabaya ambayo ameyatenda, akumbuke jaraim, jinaya alizokuwa amezifanya, na afahamu katika sahifa yake, katika daftari na kitabu chake ambacho kinajazwa kila anachokifanya kimejaa dhulma, kimejaa uchafu na ubaya. Wa anna qalbahu qad adhlama, na afahamu kuwa moyo wake pia katika madhambi aliyoyafanya moyo umekuwa na giza na umeweza kumwathiri yeye katika kiasi, moyo umekuwa na kususua, umekuwa mkavu. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, idha adhnaba al-abdu dhanban, mwanadamu anapotenda dhambi, fi qalbihi, katika moyo wake, nuktatun sauda, huingia kitone cheusi kidogo. Fa idha taba muhiyat, akitubu akarudi kwa Mola hufutwa. Wa illa, na ikiwa hakurudi, baqiyat, hubaki. Fa idha adhnaba dhanban akhara, akifanya dhambi nyingine, basi nukta fi qalbihi nukita fi qalbihi nuktata sauda, hutiwa tena kinofu kingi, kitone kingine. Wa hakadha, yaendelea katika hali hii hata yasira alqalbu mudhliman, mpaka moyo unakuwa ni mweusi, umekuwa na umesusua kwa ukavu wa madhambi. Kisha Bwana Mtume Muhammad akasoma maneno yake akisema, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, katika mioyo yao imesusua ikakuwa mieusi kutokamana na madhambi ambao wanayoyafanya. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, hao ndio watakaozibwa kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ay adhunub, madhambi na maasi yanamzuia mwanadamu kupitia moyo wake, bidhulmati lhijab, kwa kufinikwa na hijabu kwa sababu ya madhambi yake na kususua kwa moyo wake. Fa idha arada almu'min, mwanadamu anapotaka kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada, wajada hadhihi alaqaba amamahu, hupambana na mlima huu mzito mbele yake kiasi cha kuweza kutatiza njia yake ya kufika karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kaifa mimi nitamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala vipi? Vipi nitaweza kufuta madhambi yangu? Kaif, vipi nitaweza kuhudhuria katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo akahitajia mwanadamu kutubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kurudi karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ametueleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inna taubata yajubu ma qablaha. Tauba, mtu anaporudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala huvunja na kufuta kile kilichokuwa kimefanyika pale awali. Fa idha taba watahaqqaqa bisifati tauba, akitubu mwanadamu akahakikisha sifa zote za tauba na akataka kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kana ladaihi aljahlu yamna'uhu fata'allam, alikuwa ni mjinga akasoma. Kisha almaasi, akawa na madhambi yalomfunika yeye karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatubia. Fa idha aqbala liyasila ila Allah, ikiwa sasa ashasoma na ashatubia, ameelekea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huzuka tena mlima mwingine au mlima bonde mwingine ambao ni aqabatul awaiq. Aqabatul awaiq ni nne. Hubu dunia, kupenda dunia, maana yake ni kufungamana na dunia kwa kiasi kimemshughulisha, yani dunia imemshughulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ya kuipenda dunia. Jambo lingine la pili ni arraghba fil makanati baina alkhalq, kuwa na raghba kupata daraja na nafasi na heshima kwa watu, yani hubu shuhra, upende kuwa famous. Hubu dhuhur, kupenda kudhihiri mbele za watu. Hubu ay yaltafita nnasu ilayhi, kupenda watu wazunguke waje kushughulika naye. Hii ni moja katika tatizo, katika awaiq, viziwizi. Jambo lingine la nne ni an-nafsul amara, nafsi ambayo ni yenye kuamrisha maovu. Wa hiya as'abuha, Na hii ndiyo moja katika mambo mazito sana katika safari ya mwanadamu. Nafsi yake ambaye iko ndani ya moyo wake ina tamaa, nafsi yake ina mukhawafa, ina hofu, inaogopa riski siondoke, wahakadha wahakadha. Ikawa ni katika visababisho ambazo zinaweza kumweka mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na aiqi ya nne ni aqabatu an-nafs, aqaba inayofungamana na nafsi na kadhalika. Nafsi ni jambo ambalo kwamba ni nzito sana na linaweza kumfikisha katika hali iliyokuwa sio mzuri. Ikiwa atayafanya haya, fa idha aqbala ala Allah, akamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, ashapita aqaba ya al-awaiq, anapambana na al-aqaba ar-rabi'a ambayo ni aqabatul awaridh, mambo ambayo yanazuka tu barabarani. Na maana ya al-awaridh ay al-umuru allati ta'ridhu lil-insan, mambo yanazuka kisha yanamsuzua na kumshughulisha yule mwanadamu. Ta'tadhu lahu fatushghiluhu, zikamshughulisha kumfikisha karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la kwanza ni nini? Ni al-khawfu ala rizq, kuogopa riziki yake. Mimi riziki nitapata vipi? Riziki naogopa itapotea. Jambo la pili ni al-khawf min al-akhtar, kuwa na hofu katika hatari ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikadiria katika maisha. Jambo la tatu ni albalaya wa shadaid, matatizo ambayo yanampata mwanadamu. Na jambo la nne ni qada'ullahi ta'ala, na qadari yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, qadha na qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mimi nitaweza kuamiliana na mambo yote haya ili yaweze kunifikisha karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Akiyajua hayo mwanadamu akaendekea katika al-aqabatul khamisa, katika mlima bonde wa tano ambao ni al-bawaith, ni aqabatul bawaith ambayo ni mambo yanamsukuma kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amejua mengi na mwishowe katika haya mengi ameanza kukufa moyo, moyo wake waonyesha umefanya mambo mengi. Kwa hivyo anahitajia al-imbi'ath, anahitajia msukumo wa kindani, yatasallalu ilayhi almalal, baada ya kuwa ameanza kusikia amechoka kufanya ibada, baada ya kujua hii barabara imekuwa ndefu sasa, basi anahitajia albitha ama msukumo ambayo itaweza kuleta uhai tena ndani ya moyo ambao ulikuwa na dhoof na udhaifu. Nayo ni alhimma, ni himma ambayo yujaddidu imanahu, himma ambayo itaweza kurenew, kumpa nguvu nyingine ya imani ambayo itaweza kuharakisha katika moyo wake kutokata tamaa, na ni katika faidh min fuyudhati llahi subhanahu wa ta'ala. Na katika haya mambo ni mambo muhimu mwanadamu anapokuwa amekata shauri kuelekea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo anapambana na al-aqabatu sadisa, mlima bonde wa sita ambao ni al-qawadih. Tunasema mara nyingi ni katika madoa au ni katika vidudu ambavyo vinavamia vyakula katika shamba, au vidudu ambavyo vinavamia meno, au alqawadih ni katika moto ambayo unaweza kutokea ukachoma ile amali ambayo kwamba aliifanya pale awali. Hiya amradhul qulub, katika fiqhi tunaoisomesha ni katika maradhi ambayo yanaingia katika moyo, allati tamna'u alqabul, yanamzuia yeye kukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake ni nini? Mfano wa riya, almurai, yule anayejionyesha, la yakunu lahu ajr, hapati malipo na ujira kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amejionyesha mbele ya watu. Na jambo na mfano mwingine ni al-ujb. Ujbu ni kujiona, ambao kujiona ni moja katika mambo yanaweza kuzalisha al-kibru, kibri, ihtiqar al-akharin, kuwadharau wengine, na haya yote yakimtokea mwanadamu yanamziba barabara kufika karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi kulluha waliyadhu billah, haya yote ambayo tumeyataja ni katika mambo ambayo yanapomosha, yanaangusha, yanarudisha amali ya mwanadamu aliyoitenda kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anaambiwa haya, mimi sina haja nayo. Ikifika katika daraja hii, mwanadamu vile vile akahitajia jambo la muhimu ambayo inajulikana kwa jina la aqabatu shukr, mlima bonde wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada turuq, baada ya kukata masafa na kupanda ile milima, amepanda mpaka ya sita, Lazima aweze kumaliza mlima bonde wa ashukr, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo nianze kuangalia kaifa atakhallas min arriya, vipi nitaanza kuondosha ria katika moyo wangu. Kaifa atahaqaq bil ikhlas, vipi nitaweza kuhakikisha ikhlasi yangu. Kaifa atakhallasu min alujub, vipi nitaweza kuondosha ujubu na kujiona katika moyo wangu. Vipi nitaweza kufahamu kheri zote zinatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nitaondosha vipi kibri, na vipi nitakuwa mnyonge na mutawadhi, humble mbele za watu kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hali hiyo anatekana afahamu mwanadamu, vipi nitaweza kutengeneza amali yangu na matendo yangu na adabu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vipi nitaweza kuacha ightirar, mambo ya kughurika na kujiona mimi ni mimi katika mambo. Vipi nitaweza kuyafanya haya yote ili nisiondoke katika macho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kuwa maradhi ya mioyo allati taqdahu fi fadli al-amal, ambao yanachoma amali, fi sharafi al-amal, kama matendo aliyofanya ni bora yanaangushwa, yanaondosha pia kukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bal taqdahu fi athari al-ilm ala al-qalb, ala al-amal ala al-qalb, bali riya huathiri mpaka amali katika moyo. Fi tanawuri alqalb, ule moyo kuanza kupata nuru bila amal, kwa kuweza kufanya amali. Ukianza kufanya madhambi haya, ile moyo ikaanza kuzima ile nuru ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika amali. Fa idha alajaha, akiweza kutatua matatizo haya, akaweza kukua karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akasafisha moyo wake, hajafaulu bado mwanadamu. Ndio hiyo inamtokezea jambo jingine, ingawa kuna kitu ambacho kwamba kinatekana kuingia katika moyo wa mwanadamu baada ya kusafisha mambo haya yote, na huwa infatahat amamahu abwabul wusul. Akiyafanya haya yote, mlango wa kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anaiona wazi mbele yake. Wadakhala ila jannati alqurb, na akaingia katika pepo ya ukaribu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wanasema katika maneno yao ya kheri na maneno yao ya kutupa msukumo wa kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanasema inna lillahi jannatan, hakika Mwenyezi Mungu anao pepo fi dunia, iko katika dunia, la taqillu ladhatan min jannati al-akhirah, haijapungua ladha yake kutokamana na ladha ya peponi. Bal biha tartaqi darajati nnas, na kupitia hiyo ladha ya dunia ya janna watu wanaanza kutofautiana katika daraja. Fi taladhudh, kutokamana na ladha wanaoipata bi jannati al-akhirah, kwa ile pepo iliyokusudiwa kesho akhira. Qila lahu, akaulizwa huyu mmoja katika al-arifina billah, wama hiya hadhihi aljanna, ni pepo gani hiyo ambayo iko hapa duniani? Akasema maneno mafupi madogo sana, kila mwanadamu anatekana afikirie. Qal, akasema jannatul ma'rifati billah, Allah, pepo ya ladha na utamu wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma hiya thamaratuha, faida yake ni nini? Fil janna, katika pepo. Thamaratuha kama jaa fil hadith, matunda yake kama ilivyokuja katika hadithi. Inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao waja, ana watu katika dunia. Yusbihuna wa yumsiuna fil janna, huamka na wakakutwa, yani asubuhi inapoingilia na jioni inapowakuta, wanajikuta wako katika janna, wako katika janna na pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yandhuruna ila wajhi llahi fi kulli sabahin wa ashiya. Kuna watu katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wakiamka asubuhi umuona Allah, na jioni ikifika wanamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almaruf, kwa vile inavyojulikana, anna umuma ahli aljanna, kuwa watu wote wa peponi watakuwa wakineemeshwa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wiki moja mara moja, yani kwa wiki mara moja, fil jumaa, fi kulli jumaa, kila siku ya Ijumaa watamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lillahi ibadun, Mwenyezi Mungu anawaja, fi kulli subhi wa ashiya, katika kila asubuhi na jioni wanapata ladha Ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna a'dhama na'imi fil janna, na katika moja katika starehe za peponi, ikhwani fillah, al-arqa, katika mambo yalokuwa juu zaidi, maratibul janna, katika yale daraja yanayopatikana katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hiya sahatu nadhri ila wajhi llah, ni ule uwanja wa kumtizama Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa nadhrun bighairi jismin wala makanin wala zamanin, na kumwangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala sio kiwiliwili wala sio mahala maalumu wala sio zama maalumu, sio zama wala sio mahali wala sio mwili wala masafa hisia wala sio mbali na masafa ya kihisia. Falillahi munazzahun an dhalika kullihi, Mwenyezi Mungu ameepukana na mambo haya yote ambayo yanampitikia mwanadamu. Idha dakhala almu'minu wa huwa fi dunya jannata alma'rifa, mwanadamu anapoingia katika pepo katika hii dunia, katika janna na pepo ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa asbaha wa amsa wa huwa fi mahbubati al-uns billah, akiamka anajihisi katika uns, wallahi mimi niko na Allah. Ikimjilia jioni, wallahi mimi niko na Allah, itamrithisha na yeye kuingia peponi, aweze kuwa tofauti na wale watakaokuwa katika pepo. Hivyo basi tumesema hajafaulu, inatokezea jambo linalojulikana kama aqabatu shukr. Na hili ni jambo la muhimu sana. Kana baadhi salaf, walikuwa baadhi ya wema waliotangulia wakisema habsu ni'ma ashukr, kuzuia neema inayobaki katika nyumba yako na kuzuia neema iliyoko kwa nafsi yako, ashukr ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ma maana habsu neema shukr? Ni nini maana ya kuzuia neema kwa kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake an-ni'matu zawalatun tarhal, ni kuwa neema yaondoka, leo unayo, kesho hakuna. Walakin alladhi yahbisuha, yule ambaye ataifanya ile neema ibaki, walladhi yahfadhuha, na yule atakayehifadhi, huwa shukru, ni yule mwanadamu ambaye atadumu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni nini shukrani? Na vipi nitamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ni zipi daraja za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi nitaweza kufanya amali ambazo zitaweza kuhakikisha maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sampuli za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanazuoni wanataja takriban mambo saba. Nieleze kwa haraka haraka kwa sababu tutakuja kueleza katika vipindi vyote hivi. Maana ya kwanza ni shukr bil lisan, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi, na huwa alhamd, ni kusema alhamdulillah. Jambo la pili ashukru bil a'dha, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitendo, bil jasadi, kwa mwili, kwa viungo. Wa huwa alistiqamatu ala taa, ni kudumu katika mambo ya mema unayoyafanya. Hunaka shukru bilqalbi, kumshukuru kwa moyo Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa taraqi, na ni kipando ambacho kinamfanya mwanadamu kupanda daraja za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khudhu, na kunyenyekea, li'adhamatihi, kwa utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hunaka shukru birruh, kuna kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa roho. Wa huwa urujuha fi ma'arij alhub, na hiyo roho ni kupanda kupitia ngazi ya kutufikisha katika mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hunaka shukru bil aql, kuna kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa akili. Wa huwa an yatawajjaha ni'mat al-aqli fi tadabburi wa tafakkur, ni kuitumia akili yako katika kuzingatia na kufikiria uumbaji na utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hunaka shukru bin nafs, kuna kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru kwa nafsi. Wa huwa taraqiha ila ridha ila alkamal, na hiyo ni kuipandisha nafsi yako ifike katika radhi za Mola mpaka daraja ya ukamilifu wa nafsi katika yale ambayo utakuja kueleza katika vipindi vitakavyokuja. Wa hunaka shukru bidhat, kuna kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati yako ulivyo, dhati yako yote. Tashkurullaha wa huwa tahaqququ dhati alubudiyya, na hiyo ni uweze kuhakikisha adhat bilubudiyya, ujue wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uweze kufahamu mimi katika yote ambayo kwamba nayafanya, fala yabqa fil qalbi iltifatu ila alghair ila ghairi llah, isipatikane chochote katika moyo wako asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo milima bonde saba ambayo anahitajia mwanadamu kuzikata na kuzivuka ili kufika kwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asisahau hata mara moja mwanadamu saa Saata almaut, na katika haya yote afahamu kuna wakati wa kufa. Na mara nyingi wanadamu tunapozungumza masala yanayohusiana na kufa, wengi wanakasirika, wanaona mazungumzo gani haya? Lakini tuifahamike vizuri, kufa, ikhwani fillah, kwa yule ambaye kwamba amekaribia karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kuwa enda kukutana na Ar-Rafiq Al-A'la, wenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio rafiki yako wa juu zaidi. Minan nasi man yahtaju ila sana kay yaqta'aha, katika watu katika haya masafa kuna wale wanahitajia mwaka mzima ili waweze kukata masafa haya. Kuna watu wanaketi miaka 10 ili waweze kukata masafa haya. Kuna watu miaka zote mpaka miaka 90 bado wanaendelea wakifanya mujahada, wakijitahidi katika kufika katika karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa minan nas man tutwa lahu fi layla, ya Allah, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafupisha ile njia ya asair ila Allah, akaweza kukata masafa hayo yote usiku mmoja, akakuwa waliyu min awliya illah. Naam, fadlullahi Subhanahu wa Ta'ala, katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasia, ni pana na ni kunjufu, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, anaweza kukutunukia wewe ndugu yangu katika masala kama na mambo ambayo kwamba tunatakana tuyafikirie sana katika mambo ambayo yanaweza kutufikisha karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutizame katika majina ya Mwenyezi Mungu, walillahi alasmaul husna. Utaona kuna jina Mwenyezi Mungu analo na kuna kinyume chake. Mfano, katika majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipa jina la Al-Afu, mwenye msamaha. Wa fil muqabil muntaqim, Mwenyezi Mungu anaadhibu. Al-Muntaqim katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jina nyingine anasema Al-Latif, ni jina lake, mpole. Wa fil muqabil Al-Jabbar, jabari. Kwa hivyo unakuja kuona majina ya Mwenyezi Mungu yanakwenda hivyo, kuna jina hivi na jina lingine linakwenda kinyume chake. Al-Mu'ti, Mwenyezi Mungu mwenye kupoa, mwenye kuwapa watu neema, na vile vile Al-Mani', Mwenyezi Mungu anawanyima watu. Adh-Dhar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kudhuru. Wa hakadha majina yake utakuja kuona An-Nafi', Adh-Dhar, mwenye kunufaisha, mwenye kudhuru. Lakini lamma sama nafsahu Al-Qarib, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Qarib, aliyekuwa karibu, hakuleta kinyume chake. Je, mnajua katika majina ya Mwenyezi Mungu Al-Ba'id? La, hakutumia katika sifa zake kujipa jina la Al-Ba'id. Sama nafsahu Al-Aziz, alijipa moja katika majina yake Aziz. Aziz yani ni mtu ambaye kwamba yani azizi katika moyo wangu. Wa min muqtadayati izzatihi alla yasila ilayhi illa man sadaqa fi qalbihi fi talab alwusul. Na maana yake hakuna anayefika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa alomuona Mwenyezi Mungu ni azizi katika moyo wake. Kama qala Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'an al-Karim, wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wangu wakikuuliza kunihusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, namjibu ombi la yule anayeomba, idha da'an falyastajibu li, watarajie mimi kuwajibu, waliyuminu bi, na vile vile waniamini. Falistijabatu hiya almaqsud min hadhihi almajalis, kukubaliwa dua zetu ndio makusudio ya majlis kama haya. Mwisho katika mazungumzo yetu na katika haya, katika mazungumzo ambayo kwamba tumeyazungumza, naikumbusha nafsi yangu na namkumbusha yule alohudhuria na namkumbusha yule ambaye kwamba anatutizama kupitia vyombo mbalimbali za kisasa. Hunaka ulumun, kuna elimu ambao zahitajia kufikiria peke yake. Wa hunaka ulumun lilhifdhi, kuna elimu zataka uhifadhi peke yake. Wa hunaka ulumun linadhar, kuna masomo na elimu ambazo zataka tu uangalizi kwa macho peke yake. Wa hunaka ulumun lilhaya, kuna elimu ambazo kwamba zatusaidia katika maisha yetu ya uhai. Lakini hadha an-naw, huu mfano wa elimu ambao tunausomesha na tunaeleza, min alilmi, ni kutokamana na elimu, huwa ilmu al-amal, ni elimu ambayo tunatekana tuifanyie kazi. Alilmu yunadi bil amal fa in ajabahu wa illa irtahal.
Elimu hii inawataka watu wafanye kazi, na kama hawatofanya kazi ya elimu yenyewe itaondoka. Ma maana yartahal? Ni nini maana elimu itaondoka? Yani yadhhabu min ra'sihi, maana yake itaondoka katika akili yake. Yujadu unasun, kuna baadhi ya watu ambayo wanapokuwa na elimu sheitani anawavamia, waliyadhu billahi taala, kisha baadaye ikaondoka katika akili. Lakini kuna wale ambao kwamba wana elimu, sheitani amewavamia, lakini elimu bado ipo. Lakini wanazuoni wamesema naam, fa in ajabu wa illa irtahal, ina maana mawili matatu. Katika maana ya elimu kuondoka ina maana matatu. Maana ya kwanza, kuenda mwenye elimu, wa hunaka unasun kanu ala qadam, kuna watu walikuwa wametangulia katika tarsikh, wamebobea katika elimu. Falamma lam ya'malu, walipokuwa hawawezi kuifanya ile kazi ya elimu, Mwenyezi Mungu aliwapokonya ile elimu, ikawa hawana elimu. Hii ni moja katika maana ya kuondosha elimu. Maana ya pili ni kuwa watu wakawa na elimu lakini wakawa wanafanya madhambi, wanafanya research, ndio anajua elimu, tafsiri wa hakadha, wataamaka fi, lakini akawa huyu mtu anafanya madhambi. Katika maana haya ni bimaana huyu mtu lilasaf atanyimwa nuru na mwangaza wa alilm. Jambo lingine la tatu, yabqa alilmu, elimu itabaki katika kichwa chake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnyima yani fathi, yani akizungumza hakuna taathir, hakuna athari yoyote katika yale anayoyazungumza. Kwa hivyo insha Allah Ta'ala, katika mazungumzo yatakayofuata kupitia kipindi hichi, sehemu yetu ya pili, ayuha almurid, ewe muridi, insha Allah Ta'ala tutazungumzia katika zile milima bonde ambazo tumezieleza, na insha Allah Ta'ala tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ayarzuqna jamia tashiha niyat, aturuzuku sote kusahihisha nia zetu ziwe ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa. Al-Fatiha.